Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sabrina Shaban. Bana, kwa siku ya hii leo niko hapa na Sheikh Abu Jadawi. Niko hapa kwa tukio moja bana. Kwenye tukio ambalo lilifanyika la kilele cha mbio za Mwenge ambalo lilifanyika hapa jijini Mwanza tarehe 14 mwezi huu wa 10 pale katika uwanja wa CCM Kirumba bana. Kuna mengi ambayo yamefanyika mazuri lakini pia kuna sintofahamu ilitokea hivi kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke baada ya kusoma dua na kuongea vitu mbalimbali kuhusiana na Mwenge, na ikiwemo basi akazungumza kuhusiana na Qur'ani kuweza kutaja tukio hilo la Mwenge.
Kusanyiko ambalo linatajwa ndani ya Qur'ani aya ya 16 sura ya 16 Surati An-Nahl, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa alamati wa bin-najmi hum yahtadun. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu, akaumba mataifa, akaumba makabila, lakini akawekea utaratibu wa kuwa na alama za kujitambua. Nchi yetu ya Tanzania, moja ya alama yake ni Mwenge wa
Sasa niko na Sheikh Abu Jadawi hapa, atatolea ufafanuzi mzuri sana. Ni shekhe ambaye amekuwa akitolea ufafanuzi vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa na sintofahamu ama mkanganyiko kwenye jamii baina na watu mbalimbali. Sasa tukio hili limekuwa likitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na leo Sheikh atalitolea ufafanuzi hapa, maelezo hayo yamekaaje, ufafanuzi huo umekaaje baina ya watu na mashehe mbalimbali walizua sintofahamu kuhusiana na jambo hilo hapo la Sheikh mkoa wa Mwanza kuzungumzia Mwenge kuwa umetajwa ndani ya Qur'ani. Sheikh yuko hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo mashehe,
alhamdulillah, ni kwema, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yote yanakwenda ala mayuram kama yalivyopangwa.
Pole na majukumu ba.
Asante sana, nashukuru.
Haya, Sheikh, kufuatia jambo hilo hapo ambalo lilitokea katika kilele cha mbio za Mwenge hapa jijini Mwanza la tukio la Sheikh wa mkoa kuzungumzia Mwenge kuwa umetajwa ndani ya Qur'ani, ambapo limezua sintofahamu kubwa sana kwenye jamii, mashehe mbalimbali na watu mbalimbali. Ufafanuzi huo, jambo hili limekaaje bana Sheikh?
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, kadhalika waandishi wa habari, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban, swali lako zuri. Kadhia hii hata mimi nimeipata kupitia mitandao ya kijamii, na hata hiyo tarehe 14 mwezi huu wa 10 pale CCM Kirumba nilikuwa nikifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Nilimsikia Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan bin Musa Anzuruni wa Kabeke akielezea namna ya kuthibitishwa tukio la Mwenge ndani ya Qur'an. Na kwa sasa tukio hili naweza nikasema ndiyo imekuwa hadithu saa, ndiyo mazungumzo. Ni tukio ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Shekhe wetu wa mkoa anashutumiwa na kulaumiwa kwamba amethibitisha ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja tukio la Mwenge ndani ya Qur'an, jambo ambalo limezua taharuki kubwa na hasa katika mujitamaa wa Kiislamu, na mpaka imefikia hadi kuna baadhi ya mashekhe wamejitokeza katika mitandao ya kijamii na kumfanyia radi shekhe wa mkoa.
Sasa hapa tunaona katika tafsiri Ibn Abbas kwamba alamatun ni zile alama za njiani ambazo Mungu ameweka. Wa binajm hapa kwa maana ya usiku au nyota ndio zinazoongoza. Hakuna habari ya mwenge kabisa, lakini shekhe wa Mwanza ameshupaa na kudai kwamba hili tukio limetukuzwa kwa sababu limetajwa katika.
Lakini niseme linalonisikitisha na kunihuzunisha, hawa mashehe wote waliojitokeza katika mitandao ya kijamii na kumfanyia radi shekhe wa mkoa, miongoni mwao wapo wanaoishi ndani ya hili jiji la Mwanza.
Na makazi yao hayako mbali na ofisi ya shekhe wa mkoa.
Miongoni mwa alama zinazokusudiwa Allah anazozikusudia ni mkusanyiko huu, mkusanyiko wa mwenge. Nani kakwambia maneno ya namna hii? Umeyatoa wapi haya? Nani amekwambia? Mwanazuoni gani amekwambia? Qur'ani imeongelea hilo, haijaongelea hilo?
Walikuwa wana uwezo wa kumfata shekhe wa mkoa na kumuuliza shekhe, tuambie hii imekaaje? Lakini miongoni mwao wapo ambao wanaishi nje ya jiji la Mwanza, lakini wanazo namba za shekhe. Walikuwa wana uwezo wa kumpigia shekhe simu na kumuuliza shekhe, tuambie hili jambo limekaaje, limezua taharuki, tunaomba utuweke sawa. Wasikilize shekhe atawajibu nini. Lau kama shekhe angeliwajibu tofauti, basi hapo walikuwa wanayo fursa ya kutokeza katika mitandao ya kijamii na kufanya radi kwa ajili ya kuweka sawa umma. Lakini ukiwashutumu kwa nini mmetoka moja kwa moja katika mitandao ya kijamii badala ya kumfata shekhe na kumweleza, majibu yao wanasema kwamba mwiba unatoka sehemu ulioingilia. Haya ndio majibu yao. Na mimi nawaeleza haya sio mafundisho ya Qur'an wala sio mafundisho ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anapoteleza, Muislamu anapokosea, kabla ya kutoka katika halaiki ya watu, ni vyema basi ukamfuata ukamuuliza kwa ajili ya kupata ufumbuzi juu ya kile ambacho ameteleza kwacho. Lakini pamoja na hivyo sisemi kwamba shekhe wa mkoa ameteleza. Jambo hili ninakuja kulitolea ufafanuzi. Kwa hiyo kumfata mtu na kumuuliza ndiyo mafundisho ya Qur'an. Rejea kisa cha vita vya Tabuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda katika vita hivyo, warakbu minal munafiqina yasiruna baina yadaihi, na mbele ya mtume kulikuwa kuna kundi la wanafiki likitembea. Lile kundi la wanafiki likanong'ona, likateta, likisema undhuru hadha yaftahu kusura shami wa ya'khudhu husuna bani al-asfar. Hebu mtazameni huyu bwana huyu, eti anakwenda kuuteka mji wa Sham na maghorofa yake na kuichukua ngome ya Bani al-Asfar. Walipozungumza maneno haya wanafiki, fa atla'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala qulubihim wama yatahaddathuna bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdhihirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale yaliyojiri katika nyoyo zao na yale waliokuwa wakiyazungumza. Nini alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinadi kwa sauti ya juu, ahbisu rakb, jamani simamisheni msafara. Kiongozi alokuwa akiongoza msafara akausimamisha msafara. Thumma atahum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea wale mabwana waliokuwa wakiteta, akawauliza, a antum qultum kadha wa kadha, je, nyinyi ndio mmesema kadha wa kadha maneno hayo? Tazama, hawa ni wanafiki, si Waislamu. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutokeza moja kwa moja kwa ajili ya kuwafanyia taazira. Hatua ya kwanza aliwafuata akawauliza, sikwambii ndugu yako Muislamu anapoteleza ukatoka hadharani na kumfanyia radi za kumdhalilisha. Hawa ni wanafiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam uhakika wake, na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala huwa asdaqul qailin, akizungumza ni mkweli. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafuata akawauliza, a antum qultum kadha wa kadha, je, nyinyi ndio mlikuwa mkisema kadha wa kadha? Faqalu ya Rasulallah innama kunna nakhudhu wa nal'ab, wakasema ewe Mtume wa Allah, ni kweli tulisema hivyo, lakini sisi tulikuwa tunahemkwa na tulikuwa tunafanya mchezo, hatukukusudia kutoka katika nyoyo zetu. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akateremsha aya hii, wala in sa'altahum la yaqulanna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Ukiwauliza ya Muhammadi, watasema ni kweli tumeyasema maneno haya, lakini sisi tulikuwa tukihemkwa na tulikuwa tunafanya mchezo. Wakikujibu hivyo, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una bihi, waambie hivi Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake mmekuwa mkimfanyia shere. Qad kafartum ba'da imanikum, kwa hakika mmekufuru baada ya imani yenu, baada ya Uislamu wenu. Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekezwa na Allah, pamoja na kwamba ni uhakika hao mabwana wameyasema hayo, wala insa altahum. Hatua ya kwanza wafuate, uwaulize. Na hapa tunafundishwa sisi, tukio lolote linapotokea la mtu kukosea, hatua ya kwanza mfuate, umuulize. Sasa baada ya kukupa majibu, kama hukuridhika nayo, ndio unaweza sasa kutoka hadharani na kuyaweka mambo sawa. Lakini niseme kwa nini hawa wanaamua kufanya hivyo? Wanajua kabisa Sheikh Hassan bin Musa bin Anzurini wa Kabeke ni alimu, ni mwanachuoni mkubwa. Wangekwenda, wangemfuata, wangepewa majibu yenye kuridhisha. Sasa hilo wao walikuwa hawalitaki. Sheikh amesoma Ghazali Muslim School, na Ghazali ni mustawa wa thanawi, sio mbugira mbugira bwana. Ghazali tunasomeshwa at-tafsir, tafsirul Quran, tena tafsirul Jalalain. Ghazali tunasomeshwa Umdatu Salikin, kitabu kikubwa cha fiqhi. Tunasomeshwa Muqaddimatul Hadhrami, kitabu kikubwa cha fiqhi. Lakini bado tunasomeshwa Bulughul Maram, Mukhtarul Ahadith, tunasomeshwa ilmu al-faraidh, zile nahwul wadhihi kuanzia juzu ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini kuna zile qiraatu rashidi kuanzia juzu ya kwanza mpaka ya nne. Kwa hiyo unapotoka Ghazali unakuwa una elimu ya kutosha kabisa. Na ndio maana hata ile certificate ya Ghazali huwa kumeandikwa maneno qad iktasaba fiha qadra ma yakfi min alulumi, amechuma katika chuo cha Ghazali kiwango kinachotosha cha ilmu. Sasa shekhe sio mbugira mbugira wa kutokujua tukio hili ambalo kajitokeza tarehe 14 na kulitolea ufafanuzi. Sasa wao wanajua kama tungelimfuata shekhe tukamuuliza tungekwama. Kwa hiyo ni bora tutoke moja kwa moja katika mitandao ya kijamii kumsema. Na hii ni tabia ambayo imejengeka. Yaani ili mimi niweze kupata umaarufu, natafuta mtu ambaye ni maarufu namfanyia radi. Vijana wa mjini wanaita natafuta kiki, kwa sababu ni maarufu. Kwa hiyo nikimsema mtu ambaye ni maarufu, mimi pia nitakuwa maarufu. Kwa baada ya kuwa wanajua kwamba shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan kuwa ni maarufu, sasa wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kutafuta kiki, lakini mambo hayako hivyo. Tatizo ni aya ya 16 ambayo inapatikana katika suratu An-Nahl.
Kusanyiko ambalo linatajwa ndani ya Qur'ani, aya ya 16 sura ya 16 surati An-Nahl, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa alamati wa bin-najmi hum yahtadun. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu, akaumba mataifa, akaumba makabila, lakini akawekea utaratibu wa kuwa na alama za kujitambua. Nchi yetu ya Tanzania, moja ya alama yake ni mwenge wa uhuru.
Mimi nitaisoma aya hii, lakini nitaanzia aya ya 15. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anasema wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na akaweka katika ardhi milima, hiyo milima ikuimarisheni nyinyi. Allah asingeweka milima tungekuwa sisi tunayumba yumba na ardhi kama vile mtumbi ulioko kwenye maji, lakini akaweka milima. Wa anharan, na akaweka mito, wa subulan, na njia mbalimbali, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun, na akaweka alama mbalimbali.
Na kwa nyota wao wanaongoka. Ikhtalafa ahlu ta'wil fil ma'na bil alamati, wamehitilafiana wafasiri wa Qur'ani juu ya hili neno alamati ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja ndani ya Qur'an. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, uniya biha maalimu turuqi bin nahari. Baadhi ya wafasiri wakasema kilichokuwa kinakusudiwa kwa neno alamat ni vijulisho vya njia nyakati za mchana, watu waweze kujua wanapita wapi na wapi wafike kule wanakokwenda. Waqala Ibn Abbas, na akasema Ibn Abbas, maalimu turuqi bin nahar, maana ya neno alamati ni vijulisho vya njia nyakati za mchana. Wa bin najmi hum yahtaduna billaili, na kupitia nyota watu wanaongoka nyakati za usiku. Kwa mfano, wewe unakwenda sehemu fulani, unaitazama ile nyota wakati wa usiku, unaifuata, inakuongoza mpaka unafika ile sehemu unayokwenda. Hiki ndio alilokuwa kilikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mahalu shahidi, mzozo ulitoka mahala gani? Ni pale shekhe wa mkoa wa Mwanza kusema kwamba neno alamati hapa kilichokuwa kinakusudiwa ni mwenge. Ndio watu wakapata muhemko sasa na kusema walioyasema.
Miongoni mwa alama zinazokusudiwa Allah anazozikusudia ni mkusanyiko huu, mkusanyiko wa mwenge. Nani kakwambia maneno ya namna hii? Umeyatoa wapi haya? Nani amekwambia? Mwanazuoni gani amekwambia? Qur'ani imeongelea hilo.
Sasa hapa tunaona katika tafsiri Ibn Abbas kwamba alamatun ni zile alama za njiani ambazo Mungu ameweka. Wa binajm hapa kwa maana ya usiku au nyota ndio zinazoongoza. Hakuna habari ya mwenge kabisa, lakini shekhe wa Mwanza ameshupaa na kudai kwamba hili tukio limetukuzwa kwa sababu limetajwa katika Qur'an.
Lakini wallahi, baada ya kuwa jambo hili limetokea, mimi nilimfuata shekhe nikamuuliza, shekhe, ulikuwa unakusudia nini kwa aya ya 16 katika Suratu Nahli? Akaniambia, shekhe, wale sio waelewa, nilichokuwa ninakusudia mimi ni kutoa aya kwa ajili ya kuthibitisha matumizi ya kilugha ya neno alamati. Hilo ndio lilikuwa kusudio la shekhe. Sasa watu wanahemkwa tu na kuropokwa tu. Shekhe ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia elimu, ana mustawa mzuri wa elimu, hawezi kushindwa na jambo dogo mfano wa hili. Shekhe akaniambia, mimi nilitoa aya hiyo kwa ajili ya kuthibitisha maneno ya lugha, yaani maana ya kilugha ya neno alamati. Sikuwa nakusudia maana ya kiistilahi kama ambavyo wao wamekuwa wakieleza. Na jambo hili, kutoa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuthibitisha matumizi ya kilugha ni jambo linalojuzu. Tunasoma katika vitabu vya usulul fiqh, na mimi hapa nitatoa mfano wa maneno mawili ili muweze kuwa hadhiri pamoja na mimi. Tulichukua hili neno alwajibu. Hili neno la alwajibu ni neno la lugha ya Kiarabu, lakini watu wa lugha wanasema alwajibu fi lugha. Neno wajibu katika lugha maana yake allazimu wathabitu, ni kitu chenye kulazimu na kitu chenye kuthibiti. Yaani ukisema tu alwajibu maana yake allazimu wathabitu. Sasa watu wa lugha ili kuthibitisha matumizi ya neno hili kwa maana ya kilugha wakaweka kauluhu taala, tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililomo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema fa idha wajabati junubuha fakulu minha, ai maana yake saqatat wastaqarrat ala al-ardhi, yule mnyama wa udhuhia akichinjwa na akaanguka ardhini, basi kuleni nyama yake. Kwa hiyo kumbe hili neno alwajibu kwa maana ya kilugha ni kile chenye kulazimu na chenye kuthibiti, kilichoporomoka na kikatulia katika ardhi. Sasa hapo wametoa aya kuthibitisha matumizi ya kilugha.
Na ndivyo alivyofanya shekhe wa mkoa, akatoa aya wa alamatin wa binajmi hum yahtaduna, kuthibitisha matumizi ya kilugha ya neno alamati, ambapo lina matumizi mengi kama nitakavyokuja kuelezea. Lakini ukija kwenye hii alwajibu, matumizi ya kiistilahi unakuta yana maana nyingine kabisa. Kiistilahi wanasema alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, ni lile jambo ambalo mtu akifanya anaandikiwa thawabu, akiacha anaandikiwa dhambi. Si unaona ni maana zinatofautiana kabisa. Ile maana ya kwanza ya kilugha ni kitu kilichoporomoka na kikaanguka kikatulia ardhini. Lakini maana ya kiistilahi ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, ni lile jambo ambalo mtu akifanya anaandikiwa thawabu, akiacha anaandikiwa dhambi. Sioni ni maana tofauti. Ndivyo ilivyokuwa kwa Sheikh wa mkoa, alitoa aya hii ya 16 kwa ajili ya kuthibitisha matumizi ya kilugha ya neno alamati. Haya, mfano mwingine, neno makruhu. Neno makruhu lughatan, katika lugha watu wa lugha wameliarifisha wakasema dhiddul mahabubu, ni kinyume ya kile kinachopendwa. Ukitamka tu makruhu ni kinyume ya kile kinachopendwa, yaani maana ni kitu kinachochukiza. Lakini hawa watu wa usulul fiqh, watu wa lugha, wakatoa aya kwa ajili ya kuthibitisha neno makruhu kwa matumizi ya kilugha. Wakasema walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Lakini Mwenyezi Mungu amekupendeleeni imani na akaipamba katika nyoyo zenu na akachukia kwenu ukafiri na ufasiki na uasi. Wametoa aya ya Mwenyezi Mungu kuthibitisha matumizi ya neno makruhu katika lugha. Ndivyo alivyofanya Shekhe wa mkoa, katoa aya ya 16 akithibitisha matumizi ya kilugha ya neno alamati. Sasa utata unatoka wapi? Sasa hili neno alamati kwa matumizi ya kilugha, kwa mfano wewe leo unasafiri kwenda Shinyanga, ukafika pale Nyasamba pale, bila shaka utaona kuna ubao pale umeandikwa sasa unaingia mkoa wa Shinyanga. Ule ubao ni moja katika alamati zinazokujulisha wewe sasa unaagana na mkoa wa Mwanza, unaingia mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ni alama kilugha ile. Na vile vile unatoka Shinyanga unakwenda, ukikaribia Singida utakuta kuna ubao unakueleza sasa unaingia mkoa wa Singida. Ule ubao ni alama, ni ishara kwamba unaachana na mkoa wa Shinyanga unaingia mkoa wa Singida. Hii ndiyo maana ya neno alamati kilugha,
Anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, al-alamatu maalimu turuqi bin nahar. Maalimu turuqi bin nahar. Maalim ni kama vile vibao vinavyoonyesha hapa ni eneo fulani au hapa ni kilomita fulani. Ukiwa kwenye barabara utaona vibao vimeandikwa labda Mwanza kilomita 160. Hicho kibao ndio kinaitwa al-alam, jamu yake maalim.
na ndicho alichokikusudia shekhe wa mkoa. Lakini mathalan mimi nimekuja hapa Mwanza, ni mgeni, nahitaji kununua kanzu mathalan, kwa mfano, namuuliza mwenyeji, hivi wapi wanauza kanzu? Bila shaka nitaambiwa nenda barabara ya Sheikh Al-Amini, hapo kuna maduka yanauza kanzu. Sasa ili kuijua barabara ya Sheikh Al-Amini, bila shaka kutakuwa kuna ubao unaoandika mtaa wa Sheikh Al-Amini. Ile ni alama inayonijulisha mimi kwamba sasa nimefika lile eneo ninalolikusudia. Na hiki ndicho alichokuwa anakikusudia shekhe wa mkoa.
Anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, al-alamatu maalimu turuqi bin nahar. Maalimu turuqi bin nahar. Maalim ni kama vile vibao vinavyoonyesha hapa ni eneo fulani au hapa ni kilomita fulani. Ukiwa kwenye barabara utaona vibao vimeandikwa labda Mwanza kilomita 160. Hicho kibao ndio kinaitwa al-alam, jamu yake maalim.
Kuna alama ambazo zimewekwa na yeye Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano hii milima ni alama zilizowekwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini kuna mipaka ambayo imetengenezwa na binadamu na wakaweka alama pia, hiyo ni vijulisho vinavyokujulisha wewe.
Na ndivyo ilivyo katika hii kadhia ya mwenge. Mwenge ulipowashwa, nia ya wale waasisi ni kwamba kuna operation maalumu inayokwenda kufanya nini? Kufanyika. Na ndio maana tunauwasha mwenge kwa ajili ya kumulika, eh? Ina maana kuna operation maalumu inayokwenda kufanyika. Kile kitendo cha mwenge kuwashwa tu, basi tunajua kwamba wale wenye kula rushwa wanakwenda kumulikwa. Kuna operation maalum kwa wala rushwa. Lakini pia kuna operation maalum kwa wale wanaojihusisha na madawa ya kulevya. Kuna operation maalum kwa wale ambao wanajihusisha na ubadhirifu wa pesa za serikali. Kuna operation maarufu kwa wale ambao hawajakamilisha miradi ya serikali ili wapate kuikamilisha. Kwa hiyo inakuwa ni alama inayowajulisha watu kwamba kuna operation maalumu inayoanza. Kwa hiyo shekhe wa mkoa alitoa aya hii kwa matumizi ya kilugha kwamba Mwenyezi Mungu ameweka alama tofauti tofauti.
Anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, al-alamatu maalimu turuqi bin nahar. Maalimu turuqi bin nahar, maalim ni kama vile vibao vinavyoonyesha hapa ni eneo fulani au hapa ni kilomita fulani. Ukiwa kwenye barabara utaona vibao vimeandikwa labda Mwanza kilomita 160. Hicho kibao ndio kinaitwa al-alam, jamu yake maalim.
Kupitia alama hizo watu wanafahamu mambo. Hakuwa anakusudia alamati kwa maana ya kiistilahi kama ambavyo wamekuwa wakipayuka wengi katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mushkil unakuja kwenye ile hadithi ya Tamim kwamba Tamimu aliwasha mwenge. Kwa nini Sheikh aliamua kuileta hadithi hii? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mtu unapokwenda kwenye mwenge unakwenda kuuabudia ule mwenge. Sasa Sheikh alikuwa anajaribu kuonyesha matumizi.
Tukio hili analieleza sahaba Tamim bin Ausi Ad-Dari kwamba tukio la mwenge lilifanyika pia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kitu kinaweza kikawa ni halali kabisa, lakini kwa sababu matumizi yako ni mabaya ukaingia kwenye shirki. Lakini kitu ni kizuri tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyeumba moto, si ndivyo? Moto inategemea unautumiaje. Ukiutumia vibaya utaingia kwenye makosa. Ukiutumia vizuri basi utaingia kwenye manufaa, kwenye faida. Kwa mfano yule Tamim aliwasha mwenge, ule ni mwenge. Kwa sababu mwenge ni nini? Mwenge ni ule utambi na yale mafuta na ule moto. Ndio maana ya mwenge. Aliwasha mwenge Tamimu kwa matumizi ya kuona ndani ya msikiti. Kwa hiyo hawezi kutiwa kwenye makosa yule, kwa sababu matumizi ya mwenge kwa mtindo huo ni halali.
Zile taa za zamani, kandili au mienge ya moto, walikuwa wanafungiliza matambaa, wanamwaga mafuta ya mzaituni, ukiwasha namna hii ima unatembelea usiku. Yeye ndio wa mwanzo kuweka msikitini, kwa sababu kuna katazo la Mtume kuabudia moto. Lakini sahaba akasema hatuwezi kusali giza. Huyu sahaba Tamim ibn Aus ad-Dari, awwal man asraja siraja fil masajidi, ndio wa mwanzo kuweka ile mienge yenye moto ili kuangazia msikiti. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine, awwal man asraja Baitul Maqdis, ndio wa kwanza alikuwa ametauliwa na Umar ibn Khattab aende gavana kule Baitul Maqdis, akaweka hiyo mienge ya moto ndani ya masjidi Baitul Maqdis katika msikiti Al-Aqsa, ili watu wapate kupata mwangaza.
Kwa hiyo hawezi kutiwa kwenye makosa yule, kwa sababu matumizi ya mwenge kwa mtindo huo ni halali. Kama ambavyo leo Tanzania mwenge unawashwa kuwajulisha watu kwamba operation maalum inafanya nini? Inaanza. Kwa hiyo kadhia ya hadithi ya Tamim, Shekhe aliileta kuwa crash wale wanaodai kwamba watu wanaabudu mwenge. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa baada ya kuyafahamu hayo, mushkili unaondoka. Ilikuwa ni jambo jepesi tu.
Zile taa za zamani, kandili au mienge ya moto, walikuwa wanafungiliza matambaa, wanamwaga mafuta ya mzaituni, ukiwasha namna hii ima unatembelea usiku. Yeye ndio wa mwanzo kuweka msikitini, kwa sababu kuna katazo la Mtume kuabudia moto. Lakini sahaba akasema hatuwezi kusali giza. Huyu sahaba Tamim ibn Aus ad-Dari, awwal man asraja siraja fil masajidi, ndio wa mwanzo kuweka ile mienge yenye moto ili kuangazia msikiti. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine, awwal man asraja Baitul Maqdis.
Sasa baada ya kuyafahamu hayo, mushkili unaondoka. Ilikuwa ni jambo jepesi tu. Na alikuwa na uwezo shekhe wa kuja katika mitandao ya kijamii akaeleza kama nilivyoeleza mimi. Tabani.
Okay, asante sana sana. Nafikiri kwa muda huu hapa sasa kila ambaye anasikiliza na amesikiliza ufafanuzi huu atakuwa ameelewa zaidi. Sasa inakuwaje ama unatoa wito gani kwa jamii endapo itatokea masuala ambayo yana mkanganyiko, pengine isiwe kwa shehe, ikawa kwa mtu mwingine yoyote yule?
Kwanza mimi niseme wajitahidi kuuliza ikiwa hawajui, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Na si kila anayejua huwa anazungumza haki. Kuna mwingine anayejua haki, lakini kwa sababu ya chuki alionayo katika nafsi juu ya mtu, basi anaamua kupindisha na kumsingizia mtu tofauti na alivyokuwa amekusudia. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwauliza wanaojua ikiwa wewe hujui. Katika Uislamu ndivyo tunavyofundishwa. Naam.
Okay, shukrani sana Sheikh kwa muda wako.
Na mimi niwashukuru sana, na siku nyingine kukijitokeza jambo lolote msisite kuja, kwa sababu hivi ndivyo tunavyoifundisha jamii.
Shukrani sana. Huyu ni Sheikh Abu Jadawi bana. Alikuwa anatolea ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na jambo ambalo lilitokea katika kilele cha mbio za Mwenge ambao lilifanyika hapa jijini Mwanza tarehe 14 mwezi wa 10, tukio la Sheikh wa mkoa wa Mwanza kuzungumzia Mwenge kwamba ulitajwa ndani ya Qur'an. Sheikh ameliweka wazi jambo hilo hapo na ni matumaini yangu umeelewa na ufafanuzi huo umekuelewesha zaidi. Mimi sina la ziada tena, ni Sabrina Shabani kutakia wakati mwema.